Wetu sisi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kwa mujibu wa sheria ya ukaguzi ni kuwasilisha mahesabu yetu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yeye anakagua, akishakagua anatuletea, akishatuletea tunampelekea msajili. Na sisi tumefanya yote haya na hakuna mwaka ambao hatujawasilisha hesabu zetu. Na kwa mwaka 2015 16 na 16 17 tayari tumepata hesabu za ukaguzi. Hii ni taarifa inayoishia Juni 2016 kwa maana ya mwaka wa fedha 2015 16. Na sio tu tumekaguliwa na kuwasilisha kwa msajili, lakini pia chama chetu, huu ni muhuri wa moto wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na chama chetu kimepata hati inaitwa Unqualified Audit Opinion. Maana yake ni hati safi, Unqualified Audit Opinion. Kwa mwaka unaoishia Juni 2017 chama chetu kimewasilisha mahesabu yake kwa CAG, kimekaguliwa na kimewasilisha taarifa hiyo ile ambayo anaikoti barua msajili kwenye barua yake aliyotuandikia, ndiyo barua tulomwandikia kumtaarifu kwamba tayari tumekaguliwa. Na huu ni muhuri wa moto wa Profesa Musa Juma Assad ya msajili wa vyama iliyotufikia jana. Inasema imeona picha zinazoonyesha wanaodaiwa kuwa wanachama wa ACT Wazalendo wakichoma bendera na kadi za chama cha wananchi CUF. Chama chetu kina orodha ya wanachama. Wanachama wanapewa kadi. Sisi tuna dhamana na wanachama wetu. Msajili alipaswa ajithibitishie kwamba hawa wanaowatuhumu kwamba wamechoma, wamefanya nini, kwamba ni wanachama wa ACT Wazalendo. Kama jinsi ambavyo tumewaeleza hapa na vielelezo vyote, tunamjibu msajili wa vyama na vithibitisho vyote. Tutamjibu msajili wa vyama ndani ya muda ambao yeye ameutoa. Na naomba nitoe maelekezo kwa wanachama wetu, tufanye mambo yetu yote kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Wanachama wote wa ACT Wazalendo tutafanya masuala yetu kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba, na tumekuwa tukifanya hivyo.